Wasamaria na Wayahudi walikuwa wachangamani, na kwa sababu ambazo zilikuwa wachangamani ni kwa sababu ya wale watu ambao walikuwa wametangulia nyuma, waliweka msingi wa kuwapishanisha. Kwa hiyo watoto waliozaliwa kwao walijikuta wachangamani, na ndio maana Yesu anakuja anakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke Msamaria katika kile kisima, anakutana naye yule Msamaria, anaona kwamba wao na Yesu hawataki kuwa pamoja, lakini Yesu anamwambia kwamba ninaomba unipe maji ninywe. Yule mwanamke anajaribu kueleza sababu ya kwamba inawezekana vipi mimi nikakupa wewe maji unywe wakati sisi na ninyi hatuchangamani. Yule mwanamke aliona kwamba utaratibu wa enzi na enzi ni kwamba wachangamani. Inawezekana vipi Kristo akaweza kuleta habari ya kuomba maji? Yesu akamwambia, kama ungejua mimi ni nani, basi ungeniomba mimi nini? Ungeniomba mimi maji ili nikupe maji ya uzima. Sasa kuna namna ambayo nataka nielezee. Yesu Kristo alienda kutafuta, anaambia kwenye kitabu hicho cha Matendo ya Mitume kwenye ile sura ya 7 na kwenda sura ya 8, tunaona kwa habari ya Sauli na wale wazee wakainuka wakaanza kuipinga Injili, wakaanza kupinga neno la Mungu lisihubiriwe. Tunaona katika hayo Stefano mtumishi wa Mungu alikamatwa, walipokamata wakaanza kumhoji Stefano, akaanza kuambia ya kwamba mimi ninahubiri habari za Yesu Kristo, na Biblia inasema kwamba Stefano akajawa na Roho Mtakatifu, akaanza kuambia habari za maisha yao, akaanza kuambia habari za maisha ya wale watu ambao wanamuuzi na kumsema vibaya. Biblia yangu inaniambia kwamba Stefano akasema, ninyi mnataka mpingane na Roho Mtakatifu kama baba zenu ambavyo walipingana na Roho Mtakatifu. Biblia inaniambia kwamba wale wazee na wale watu wa eneo lile walipoona Stefano amewashinda kwa maneno akiwa peke yake, wakapeana shauri ya kwamba mtu wa namna hii tumkamate tumuue. Na kweli nia yao ilikuwa ni kumwangamiza Stefano, lakini walimwangamiza Stefano wakati Stefano amewaambia ukweli kwa habari ya neno la Kristo, huku amejawa na Roho Mtakatifu. Biblia inaniambia kwamba baada, niseme jambo hili kwamba kuna watu wengine wako mahali hapa, tamaa za vitu vya kiroho na tamaa za mafanikio mbalimbali zimewafanya wengine wakawa mbali na Mungu. Zimewafanya wengine wakawa mbali na Mungu. Kuna watu wapo wana tamaa ya karama za kiroho, wanataka wapate haraka haraka karama za rohoni, wakati karama za rohoni ziko na utaratibu. Karama za rohoni haziuzwi, mwana wa Mungu. Karama za rohoni haziuzwi. Tamaa ya karama za rohoni wengi imewafanya baada ya kumpata Mungu wapate mapepo, wapate majini, wajiunge na Freemason kwa sababu ya tamaa ya karama za rohoni.
Bwana Yesu alirudi kwa mguu kwa kawaida kawaida, hakuna mahali walipomtandikia hata sulfate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo thamani yako ni kwa sababu ya Kristo ambaye umembeba. Thamani yako ni kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wengine wako upande wa pili, wanakupenda na wanakuona wa thamani ni kwa sababu kuna kitu wanakipata kupitia wewe.
Amen.
Hata katika biashara, si kila mmoja ambaye uko partner naye kwenye biashara ukazani kwamba anafurahia. Anacheka na wewe lakini anajua kuna mahali anakutumia.
Amen.
Anafurahi na wewe lakini anajua kuna mahali anakunyonya. Hata kwenye nyumba za kupanga kuna mahali unaweza ukawa unafurahia ukasema nimepata mahali pazuri, niko vizuri, lakini angalia mahusiano yako wewe na Mungu yakoje. Kuna mahali wengine wamepanga lakini kila siku wanaenda kulimishwa, kila siku wanafanyishwa kazi ya kupukuchua mahindi, ya kufanya vitu mbalimbali, na ameokoka na anakwenda kanisani, lakini katika macho yangu yanabarikiwa. Lakini mtu huyo anakutumia kwa sababu ya kitu fulani. Baada ya kutokuwa na kile kitu, hakutumii wala kuoni kwamba una thamani. Kwa hiyo unatumiwa na kufurahiwa kwa sababu ya kitu cha kiroho ambacho unacho, kwa sababu ya kitu fulani ambacho unacho, kwa sababu ya jambo fulani ambalo unalo. Kwa hiyo Filipo Alionekana kwamba na kibali kizuri, na Simoni akatamani apate kitu kwake kwa sababu ya kile kitu ambacho alikiona kwa Filipo. Akaonyesha ukarimu na kwamba ume baba nani huyu hapa, lakini ndani kasheshe ipo, kama alivyoongea mtumishi wa Mungu. Kuna watu wengine ukitukuta nyumbani tunapojibishana na wake zetu na watoto, utasema ndio huyu kiongozi, ndio huyu ni mtumishi wa Mungu, ndio huyu ambaye anajawaga na roho. Nawaambia ukweli watumishi wa Mungu, kuna mchungaji mmoja yani yeye kanisani alikuwa ni mtu ambaye yani ni mnyenyekevu kweli kweli, lakini nyumbani watoto wanamuogopa kama chui ameingia ndani ya bucha. Alikuwa ni hatari. Maana yake ni nini? Ni kwamba haina maana unapookoka ndio uwe mpole sana au uwe mkali sana, lakini kuna namna ambayo Yesu anatustaarabisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambayo Yesu anatustaarabisha. Kwa hiyo sasa walikutana na mtu ambaye alijiita Bar Yesu. Sema Bar Yesu.
Bali Yesu.
Bar Yesu alikuwa na jina ambalo linaendana na Yesu, naye alikuwa na miujiza yake. Lakini kazi ya Bar Yesu ilikuwa ni kuzuia mtu asikutane na Mungu. Ilikuwa ni kuzuia mtu asiamini. Kwa hiyo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuzuia mengine mengine. Ngoja mchungaji amalize kuhubiri ni wa nyumbani. Mtumishi wa Mungu leo amechukua muda mrefu sana. Bar Yesu ndio kazi yake. Bar Yesu kazi yake ni kuleta maneno ambayo yanapingana na kweli ya Kristo. Bar Yesu ni yule ambaye anazuia kusudi la Mungu lisitimie kwenye maisha yako. Bar Yesu ni yule ambaye anaweza akawa karibu yako tena akawa na maneno mazuri ya hekima ambayo ukiyasikia unayatafakari mara mbili mara tatu. Na kuna wengine mabari Yesu ni waume zao, na kuna wengine mabari Yesu ni biashara zao, wengine mabari Yesu ni watoto zao, wengine mabari Yesu ni marafiki zao. Kila mmoja ana vita ya kupambana na Bar Yesu katika maisha. Tafsiri ya kuzipotoa njia za Bwana ni kwamba anaziharibu njia za Bwana, anazifanya njia za Bwana katika maisha yako ziwe kama njia zilizopotoka. Yaani ukisikia neno la Mungu na watumishi wa Mungu unaona kama wamepotoka, unaona kama hawana kazi ya kufanya. Ukiambia habari za maombi unaona kama muda wako bado hautoshi, muda wako uko busy, umebana. Ukiambia habari ya kuja kanisani unaona kama nafasi yako imebana sana. Ukiambiwa habari ya kumcha Mungu unaona kama majira bado. Kazi ya huyu Bar Yesu ni kuzipotoa njia za Bwana. Nasema katika jina la Yesu Kristo, asiwepo shetani wala uchawi wala mizimu itakayopotoa njia za Bwana katika maisha yako. Asiwepo pepo, lisiwepo jini, usiwepo mzuka wala mzimu wa kupotoa njia za Bwana katika maisha yako. Sema amen. Kila kinachopotoa njia za Bwana katika maisha yako, wacha leo kiteketee. Sema na kiteketee. Hatuwezi kukubali shetani akapotoa njia za Bwana katika maisha yetu.
Amen.
Hatuwezi kukubali mapepo yakapotoa njia za Bwana katika jina la Yesu. Hatuwezi kukubali roho za Freemason zikapotoa njia za Bwana katika jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, kila njia ya adui shetani ambaye anajipanga kwa ajili ya maisha yetu, nasema ateketee na ateketezwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi wa Mungu. Atafute pa kushika asipaone. Kwa jina la Yesu. Kila anayepotoa njia za Kristo kwa maisha yangu, giza na limwangukie kwa jina la Yesu. Leo ninatamka kwa kinywa changu ya kwamba kila uzito na kila roho za Bar Yesu ziachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninatamka ushindi. Ninatamka ushindi katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Wacha nikwambie, katika ulimwengu wa roho kila mtu ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Amen.
Na si kila mmoja anafurahia wewe kupiga hatua.
Amen.
Kibaya zaidi, maadui wa maisha yetu wengine wamekuwa ni wale wa karibu yetu. Na wakati mwingine tunaishi. Naiona nguvu ya ajabu sana. Naiona nguvu ya ajabu sana. Naiona nguvu ya ajabu sana. Naiona nguvu ya ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Naiona nguvu ya ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Nimepakwa mafuta nije mahali hapa. Naona nguvu ya mafuta ya Bwana. Naona nguvu ya mafuta ya Bwana. Naona nguvu ya mafuta ya Bwana. Jiachilie mahali ulipo, jiachilie mahali ulipo. Nami nimenyosha mkono wangu huu na kugusa katika ulimwengu wa roho, na kugusa mahali ulipo. Nasema mkono wa Bwana na ukugusa mahali ulipo. Nasikia upako wa ajabu, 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 nasikia upako wa ajabu. Oh my God, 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 oh my God. Jesus. Naomba mtoto huyo mtoe. Mtoe mtoto pale. Ruparabasaya. Rusakarabo. Rusarabayanta. Rabashaka. Rabasayanta raboboshata. Risatarabo. Risakarabayanta. Rabashatarabosh. Risakarababayanta. Rebo Santa Rababa. Reba Sakaraba. Rabo Shanta Rabobo Shata. Reba Sakarabayanta. Rabasayanta Rabababasha. Rebo Sakarabayanta. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Nguvu unayosikia sio ya kawaida. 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 Naomba toka na mtoto nje. Alafu funga mlango. Nguvu unayosikia sio kawaida. Hakuna pepo unaweza kukaa hapa, hakuna uchawi, hakuna uzito wa kiroho unaweza kukaa. Hakuna, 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 hakuna. Nguvu unayosikia sio kawaida. Naomba itandikwe. Oh, mkeka umekaliwa. Naomba baadhi ya mkeka uwekwe mahali. Inua tu mkono juu kama hujahudumiwa, kama bado haujahudumiwa. Kama bado hujahudumiwa, inua tu mkono juu. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Mwili hauna nguvu tena. Naona ufahamu hauna matunda tena. Naona mawazo hayana matunda tena. Naona macho hayana nguvu tena. Wakati wa Bwana, naona ni wakati wa Bwana, wa Bwana, wa Bwana, wa Bwana, wa Bwana, wakati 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 wa Bwana. Nimepakwa mafuta kama mtumishi wa Bwana. Nasema na kuita kwa sauti ya kitume, kwa sauti ya kitumishi, na kuita mwanangu, na kuita mwanangu. Nasema kwa jina la Yesu, wacha Roho wa Bwana ashughulike na mambo ya uzaliwa. Wacha Roho wa Bwana ashughulike na mambo ya haki zako. Hautaweza jitetea mwenyewe. Wacha nguvu inayoweza kutetea nishushe. Naona inashuka, inashuka. Asolonga ni wa kwanza kuzaliwa, Asolonga ni wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Nasema kwa jina la Yesu, upako unaopita wakati huo, upako unaotembea wakati huo, naona unakata kamba, unakata kulia,
Unakata kushoto, unakata mashariki, unakata magharibi. Nasikia Roho wa Bwana ameshuka mpaka kwenye asili ya kwenu. Nasikia Roho wa Bwana anashuka, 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 anashuka.
Yebo shapa reba seke rebo shanta. Huyo anashuka, anashuka na nguvu zake, anashuka na nguvu zake, anashuka na nguvu zake. Kwa
Leo zinaachia, leo zinaachia, leo zinaachia, leo zinaachia, leo zinaachia hizo kuta, hizo kuta za kulisi, hizo kuta za kulisi, hizo kuta za kulisi, hizo kuta za kulisi, hayo majina ya kulisi, hayo majina ya kulisi, hizo ndoto za kulisi, hayo mateso ya kulisi, huo uchungu wa kulisi. Oh, oh,
Jesus, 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 Jesus. Nguvu inayotembea sio nguvu ya kawaida. Uwepo unaotembea sio uwepo wa kawaida. Naona nguvu, naona nguvu, naona nguvu my dear, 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 naona nguvu my dear. Naona uzaliwa wa kwanza unafunguliwa mahali ulipo. Naona haki ya uzaliwa wa kwanza inafunguliwa mahali ulipo. Haki ya uzaliwa wa pili inafunguliwa mahali ulipo. Yale mateso ya uzaliwa wa mwisho, yale maroho ya uzaliwa wa mwisho, naona nakuachia uzaliwa wa pili kwa mwisho, utatu kwa mwisho, unne wa mwisho. Nasema kwa jina la Yesu, hazolomba amezaliwa namba ngapi? Lakini leo wana wa Mungu anashuka, au mabali Yesu naona anateketea.
Oh, naona nguvu, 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 naona nguvu mahali ulipo. Nasikia Roho Mtakatifu akigusa moyo wako. Nasikia Roho Mtakatifu akigusa kifua, akigusa tumbo, akigusa roho yako, akigusa maisha yako. Nasikia Roho Mtakatifu akipita juu yako, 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 akipita juu yako. Naona Roho Mtakatifu anapita juu yako, anapita juu ya tumbo, anapita juu ya kichwa. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita kwa mamlaka niliyopewa kama mpako mafuta wa Bwana. Hiyo nguvu naiachilia. Nimenyosha mkono huu, nasema wote Mungu
Ninakuona katika ulimwengu wa roho unaviringishwa, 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 unaviringishwa. Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri shemasi. Naona nguvu inaviringishwa, inaviringishwa kwenye hilo jiwe, kwenye hilo jiwe, kwenye hilo jiwe, kwenye hilo jiwe, kwenye hilo jiwe.
Moto kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye mikono, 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 moto, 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 moto. Akafunga na miguu, kila ulichokuwa nakishika kilikuwa kinapingwa, kila ulichokuwa nakishika kilikuwa kinarudi nyuma. Naona hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu zinaachia, zinaachia, zinaachia. Hiyo mikono itakuwa kama shoti ya umeme, hiyo mikono itakuwa kama shoti ya umeme. Kamata vizuri, inapata nguvu, inapata nguvu, inapata nguvu.
Ukombolewe na ukombolewe. Unyayo wa miguu, unyayo wa miguu, moto kwenye unyayo, moto kwenye unyayo, hapo ulipo, moto kwenye unyayo, moto kwenye unyayo wa miguu, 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 moto kwenye unyayo, kwenye unyayo. Kila aliyechukua nyayo zako, kila aliye
Power, nafukua nyota yako hiyo, naita kwa jina la Yesu, naita kwa jina la Yesu, naita kwa upako, naita kwa upako, naita kwa upako, naita kwa upako. Kila anayezuia